Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Katibu.
Jambo la dharura.
Hoja za serikali kwamba Bunge sasa likubali kupokea na kupitisha.
Ngoja katibu. Kanuni
Kanuni ya 54(1),
gani?
54(1) ambayo inazungumzia kuahirisha shughuli za Bunge ili kujadili jambo la dharura. Mheshimiwa Mwenyekiti, nafikiri hivi karibuni kuna jambo limejitokeza ambalo tunahisi kwamba linaweza likaleta usumbufu kwa Watanzania wengi. Jambo lenyewe linahusiana na bima ya afya kwa watoto, Toto Afya Card. Toto Afya Card hivi sasa hivi zimezuiliwa zile ambazo katika mfumo tuliozoea, na tulivyojaribu kutaka kupata ufafanuzi tuliambiwa kwamba zitapitia mashuleni, lakini tunafahamu watoto wako katika scenario nyingi, sio wote ambao wako shuleni, na hawa wao wengine tayari walikuwa wako katika mwendelezo na wengine walikuwa wana renew. Sasa tulipotaka ufafanuzi zaidi, tukaambia wengine watapitia wazee wao, lakini katika kategori za bima ya afya ya chini ni 360,000, na wazee wengine hawana uwezo wa kupata bima hiyo ili akambeba mwanawe katika Toto Afya Card. Lakini isitoshe, tulipotaka ufafanuzi zaidi tukaambiwa wale ambao wadogo na hawajaweza kwenda shule na wazee wao hawajawa na uwezo huo watapitia Wizara ya Afya. Lakini tunafahamu taratibu za Wizara ya Afya katika kutoa masuala ya afya kwa watoto, tunaelewa sote hali ikoje. Sasa naliomba Bunge tujadili kwa dharura ili tujue hawa watoto ambao wako katika scenario tofauti na hizi ambazo ziko hapa, ili wasiweze kwenda kupata tabu kule. Na tukijadili hili, Wizara ya Afya, serikali itatuambia kwamba hawa wengine tunawafanya nini, kwa sababu vinginevyo inawezekana tukaja tukawakosa watu kupitia hili tatizo ambalo limeingia sasa hivi, kwa sababu mfumo wa zamani sasa hivi umezuiliwa, ule ambao tuliuzoea na Watanzania hawana habari. Kwa hiyo Mheshimiwa, naomba kutoa hoja.
Waheshimiwa wabunge, ngoja kwanza. Hoja inayotoa ukiisoma kwenye kanuni yetu ni hoja ya kuahirisha shughuli za Bunge. Hoja ya kuahirisha shughuli za, yani Bunge lisijadili hoja hiyo sasa, jambo lingine lijadili hoja hiyo. Na wakati mheshimiwa yeye amesema hoja ya dharura. Sasa ni maana kana najaribu kutazama hoja ya dharura, unataka kujenga hoja gani? Maana yake hoja yake kama kwa kanuni hii ni ya kuahirisha Bunge shughuli zingine ili tujadili. Namba moja. Namba mbili, ukisoma kanuni yetu 54 na 55, ukienda kifungu cha pili 55, nenda part 3, inaeleza sifa za hoja hiyo. Labda nilisome kwa haraka haraka. A, athari zake ni dhahiri na zinaweza kutokea wakati wowote. B, limetokea siku hiyo au siku za hivi karibuni na limeletwa bila kuchelewa. C, hakutatokea fursa ya kujadili siku za karibuni kwa njia ya kawaida ya kushughulikia mambo ya Bunge. Na nne, jambo lolote litahesabiwa kuwa ni lenye maslahi kwa umma iwapo utatuzi wake unategemea hatua zaidi kuliko zile za utekelezaji wa kawaida wa sheria peke yake. Sasa mimi na pamoja na maelezo mengine ambayo sikuyasema pale jumla, tawaelekeza serikali walete maelezo kuhusu hoja ambayo imetolewa ili tuweze kufahamu ni jambo gani, kwa sababu halikutokea asubuhi ya leo.